A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Thumma ya'ti min ba'di dhalika sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yughathu an-nasu wa fihi ya'sirun. Wa qala al-maliku utuni bihi falamma ja'ahu ar-rasulu qala irji' ila rabbika fas'alhu ma balu an-niswati allati qatta'na aydiyahun inna rabbi bikaydihinna alim. Qala ma khatbukunna idh rawadtunna Yusufa an nafsihi qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su' Qalat imra'atul aziz al'ana hashasa al-haqq al'ana hashasa al-haqq ana rawadtuhu an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin. Dhalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib wa anna Allaha la yahdi kaidal kha'inin. Wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Sadaqa Allahul aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kaffaratan li sayyiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Kama kawaida, kabla huwa hatujaanza darasa, tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka hatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba ilikuwa ni sababu ya sisi kuyafanya kama haya, Mwenyezi Mungu awafikishie thawabu zao, na sisi Mungu atupe ikhlasi, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Amin, amin, amin. Baada ya kuelezea utabiri wa ndoto wa Nabii Allah Yusuf yula ng'ombe saba walokonda na ng'ombe saba waliowanda, kadhalika makulima yalostawi na makulima yalokauka, na namna gani aliweza kupangilia mpangilio wa Lisho bora, system nzuri ya kuweza kudumu na chakula. Kwanza system ya kuhifadhi chakula, ni namna gani utaweza kukihifadhi chakula kisiharibike, na namna gani mutaweza kutumia chakula bila ya israfu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alieleza akasema, nahnu qaumun la naakul hatta najua, sisi ni watu umma hatuli ila tukishikwa na ndaa. Kwanza hatuna ile kula kula saa zote wewe, saa zote wewe, hii si mzuri hata kiafia. Saa zote wewe kuna watu hawali sana, yani kula sana kwamba lau kampikia chakula kilo 2 atazila zote, lakini hula saa zote. Yeye saa zote ukimwona hula tu, si uzuri ni. Nahnu qaumun la naakul hatta najua. Na sistimu yetu katika kula ni vipi? Wa idha akalna la nashba, tukila hatutakani. Naona mtu amekula paka do nashiba kweli, hangoja maradhi sasa. Usile ukatakana. Albitana tudhhibu alfitana, kushiba mno huondosha akili. Waliopenda kula mno utawakuta wana udhaifu wa akili. Sio mia kwa hapa, ukiiona kwa hapa uyue na kwa hapa pakotini, hazipambani hizi mbili, kushiba sana na akili sana. Kwa hiyo Nabii Allah Yusuf akawapatia system gani ya kuweza kukaa na chakula kikufae wakati ambao kwamba wewe utakuwa huna chakula, kukawa hakukupatikana israfu. Na angalia system aloitumia ya kuwa wewe mwenyewe ndio utajiwekea wewe mwenyewe. Namna gani wewe mwenyewe wajiwekea wewe mwenyewe. Wewe watumia kiasi gani? Jiwekee kile kiasi utakachokutumia. Ukijiwekea kingi kitakufaa mwenyewe, ukijiwekea kidogo kitakudhuru mwenyewe. Baada ya hapo ya kuelezea thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun, miaka 7 ya uzito ya chaka, ya kulna ma qaddamtum lahunna, kitamaliza kile ambacho kwamba nyinyi mumeweza kutanguliza kukieka kwamba hichi tutakieka, illa qalilan mimma tuhsinun, illa kichache kile ambacho kwamba mutakihifadhi. Ile miaka 7 ya kwanza imewapa. Sasa ile miaka 7 ilowapa sana, kile kichache mtakachokuhifadhi au mtakachotumia nyinyi kwa kujihifadhi nafsi zenu, basi hicho kitawafaa katika ile miaka 7 mingine ambayo itakuja ni ya shida. Wanadamu twaelewa kwamba sisi hatuwezi kubaki hai ila kwa vitu vitatu hivi: chakula, vinywaji, tanafus, kubreathe, kutoa pumzi. Hivi vitu vitatu mwanadamu hawezi kuikwasia nazo: kutoa pumzi, kula na kunwa. Lakini katika ulaji wetu kuna kula aina mbili: kula kubakisha nguvu na kula ni tarafuh, starehe tu. Kuna vyakula vingine havina faida yote kwa mwili, ni ule utamu tu mdomoni basi, lakini kikiingia matumboni hakina natija kama chakula. Lakini kuna vyakula vina qiwamul badan, vajenga mwili, na kuna vyakula havina ujenzi wowote mwilini, ni kushiba tu, wewe upige ushibe basi, matokeo baadaye. Lakini kuna vyakula ambavyo kwamba kama ngano, hakuna chakula unaweza kukicompete na ngano.
baada ya tende. Kwa kujenga mwili tende, alafu ngano, alafu mtama. Hili mtele faida kubwa nkuzalisha sana. Ukitaka kuzaa mno we kula mtele. We angalia zile nchi zinazokula mitele, angalia population yake. Kwa kuzalisha mtee, mashallah. Yaani mkitaka familia muwe wingi, kule ni mchele kwa wingi. We angalia zile sehemu ambazo hawali sana michele, nsima kuruka, hupati familia zao ni wengi mno. Mahindi hayazalishi sana. Mitele imechunguzwa, ina tabia ya kuleta kizazi kwa wingi sana. Angalia wewe India, angalia China, angalia Indonesia, Sharq Asia kwa jumla, yaangalie walivyokuwa. Na wao utawaona mtee asubuhi wakiinuka, mtana, usiku, haswa mchele wa kulaza. Ule mchele wa kulalisha ule si tabario. Kisha una tabia mbaya sasa mchele, una tabia ya kufurisha mwili. Mchele una tabia ya kufurisha sana mwili. Lakini chakula cha afia hakuna kama ngano. Na nikizungumza ngano sizungumzi unga wa ngano, naizungumza ngano kama ngano yenyewe. Ngano ni ile tuipikao harisa, bokoboko, wengine waita bokoboko, au ikapikiwa shurba. Ehe, ina afia ile. Kadhalika mtama. Mtama uko martaba ya pili katika chakula ambacho kwamba kina kiwamul badan, yani chajenga mwili, chatengeneza mwili. Hapa duniani lengo la kula ni kubakisha nguvu katika mwili, lakini akhera lengo ni kupata utamu, kwa sababu akhera hakuna maradhi, hakuna kula ati mwili wako uwe na immunity. Akhera hatutaki immunity. Hapa duniani ndo tunataka immunity. Ndo wale uone wale watu wenye kula zi snacks hawana immunity. Kidogo tu upepo ukibadilika wendaona wao. Lakini ile mijitu ambayo kwamba hula kisawasawa wale tena hula vitu ambavyo kwamba mara nyingi haviwi ni vya chemical. Mashallah, utawakuta mara nyingi wako healthy sana. Katika kitu ambacho kwamba moja nimekiona wakati niliposafiri juzi kwenda kutembelea ile sehemu alikiishi babangu Tanzania. Tumeenda miji haipungui 16 17. Nimeona watu wawili tu wamevaa miwani tu. Cha kushangaza, watu wawili tu. Itakuja video itolewe, manake nilimwambia angalia sana watu waoneshe. Yo sisi hapa kwenye kila watu 10 watatu wana miwani. Kule nimeona sehemu yote nilikwenda kutembea vijijini watu wawili tu wavee miwani. Tena homoya ni mzee na tukapata sababu ya kuvaa miwani, alikwenda Maka. Amekwenda Maka akaona akirudi arudi vingine, akarudi na miwani kuonesha toka nchi nyingine. Kwa nini? Kwa sababu wanakula vitu ambavyo kwamba ni nini? Havina chemical, ni vitu vya kikawaida. Lakini peponi Mwenyezi Mungu ametujalia fakuluhu hanian maria, yani ni kula kitu ambacho kwamba hanian, yani chepesi, hakina tabu, ukikitia twende. Sio za kula zingine wewe ukizitafuna mara ukupaliza. Hazina tabu, yani sahali kukitafuna chakula cha peponi. Hanian maria. Wengine watuambia ni halalan tayyiba, wengine la hurmata fihi wala haraja alaikum fi aklihi. Wengine watuambia hanian, yani tayassurun bila mashaqqa, saighun nafi'un, ni chakula ambacho kwamba laini, chenye kuenea, chenye kuleta manufaa. Na mari ni maru at-ta'am sahula fil halqi wa humida taaqibuhu wa khala min at-tanghisi, kimekuwa rahisi kile chakula na kimeepukana na kukusonga.
Na hamuda aqibatuhu, natija yake kile chakula ni nzuri. Kuna chakula ukila kisha ubakia tumbo sijui mara kimekutia kiungulia, mara kimekutia kukerwa hapa. Chakula cha peponi hakina mambo hayo. Thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnas. Hapo ndipo tumefika. Baada ya hiyo miaka 7 ya kulima na miaka 7 ya ukame, baada ya hapo tumemaliza ndoto. Lakini Nabii Allah Yusuf hakutosheka kumfasiria ndoto, akataka kumpa maelezo na natija ya hii ndoto kuifanyia kazi. Na hii ndio uhodari wa mtu, akueleze kitu kisha akwambie itakiwavyo, utakaofanya hivi, utakaofanya hivi, matokeo yake yatakuwa ni hivi, yani akupe full plan. Thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnas, kisha baada ya hapo itakuja tena mwaka fihi yughathu nnas. Katika mwaka kama hono wataokolewa watu. Wa fihi yasirun, na katika mwaka hono hono watapata mazao mpaka ya kuweza kukamua, kama ni kukamua zabibu, kama ni kukamua mafuta ya simsim, kama ni kukamua zaituni. Zaituni ndo walikikamua sana, au zabibu wakizikamua wakizifanya khamr, au simsim wakifanya duhun mafuta, na zabibu wakifanya zait. Duhuni ni yale mafuta ya mgando, zaiti ni haya mafuta ya kupikia haya. Si kuna zile Vaseline zile huitwa adhan, na zuyuti ni haya mafuta majimaji haya oil. Ukitaka kufanya mafuta mgando, ukitaka kufanya mafuta ya kupikia halzeti, wengine wa Tanzania huita halzeti, mafuta ya sunflower. Thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnas wa fihi ya'sirun. Ibn Abbas asema ya'siruna al-a'naba wad-duhna. Yughathu nnas ay yu'anuna bima yatihim min fadlillah, kwa vile walikuwa wamepata tabu. Aghith fulan maana yake msaidie katika matatizo yake. Ukimsikia fulani akiitwa ghauthu nnas, yani yeye ni mwenye kusaidia watu, na hii si makosa. Angalia Qur'ani imenasibisha mwaka, thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu, fi dhalika al'am yughathu, watasaidiwa. Angenena yughithu Allah, yughathu. Ghauth, na mvua imeitwa ghaith kwa sababu husaidia. Allahumma asqina ghaithan mughithan, e Mola tunosheze sisi mvua yenye kutuokoa kwenye matatizo. Ghaithan ni mvua, mughithan ay yughithu nnas, itawaokoa watu na chaka. Maana mivua mingine haiokoi, uzidi kukudondomeza, humaliza barabara zikenda, mimea ikatukuliwa, majumba yakavundika, wadudu wakaenea. Ile si mvua ya si mughith, ni muhlik. Thumma yati min ba'di dhalika amun fihi yughathu nnas. Alghaith almatar hutumika kwa mvua, na alghaith huja kwa alkala, mimea. Nayo mimea humea kutokamana na ghaith, na mvua. Lakini mara nyingi alghaith hutumika kwa jina la mvua. Yughathu nnasu wa fihi yasirun, watapata zile ambazo kwamba ni zenye kuwasaidia kuzikamua maji, tupate miwa, minyua, sugar cane, Watu watengeze juice ya asirun, tupate ndimu, tufanye juice ya ndimu ya asirun, tupate machungwa, tufanye juice ya machungwa. Basi endelea kila kitu. Siku hizi matunda tofauti tofauti watu hufanyiana juice. Kuna mpaka juice nyingine huisi matunda gani, waambiwa cocktail. Kumezuka na matunda leo huitwa yeye beetroot. Huzuka tu kila atakao apandacho kisha huko nzuri kwa damu hizi. Hakuna nzuri kwa damu kama tende. Tende nzuri sana, tende na maziwa. Kila siku upije. Nzuri sana, regesha damu, si ndio Dr. Muhammad? Hawa ndio watabibu wa kienyeji. Haya, Nabii Allah Yusuf haya maelezo alikizungumza yeye na yule sahiba sijini, ule alokwenda kutafuta tafsiri ya ndoto. Yule bwana akarudi, si alitumwa na mfalme? Alimwambia mfalme, nipekeni mimi kwa Yusuf, mimi najua mwenye kufasiri, fa arsiluni, nipekeni. Akapelekwa, wakakaa na Nabii Allah Yusuf, wakazungumza, wakaelezana. Amerudi sasa kwa mfalme, akamuelezea. Angalia Qur'ani, haya yote hakutuelezea, alikuja akamuelezea, atuelezea mfalme. Baada ya kuelezewa natija yake ilikuwa nini? Yani alikuja kwa mfalme akanambia, Yusuf amenambia, ama ile ndoto ya ng'ombe ni kadhaa, tafsiri yake kadhaa kadhaa kadhaa. Ama ile ndoto ya yale makulima tafsiri yake ni kadhaa kadhaa kadhaa. Na amenambia tuelewe, baada ya maelezo kama haya kutakuja kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Mfalme akasema, kumbe mimi kwenye jela kuna watu wana akili kuliko hawa walioko nje. Saa ingine kuna watu miskini wamedhulumiwa wakafungwa na wana mipangilio ya maisha hodari kuliko wale waliowafunga kabisa. Yaani si kila atiwao jela amestahiki kutiwa jela. Qur'ani hii ni yatuelezea. Angalia Nabii Allah Yusuf alidhulumiwa. Waqala almaliku, yani baada yule mnyweshaji alipokwenda kumwelezea na kumpa ile habari, mfalme akasema, qala almaliku tuni bihi, mweteni huyo mtu kama huyo uketi jela, huyo ataka kae State House. Hawa walioko State House hawana maana yote. Na mara nyingi utakuta kuna baadhi ya serikali wale ambao wako chini ndio wenye akili, wale walioko kwenye zeo madebe tupu, lakini hawataki kukubali. Na sababu ni kile kiswa cha punda. Sababu ni kile kiswa cha punda tu. Tukue punda wewe mpandishe sakafuni kisha utaka kumteremsha, atakubali punda? Maana hiyo na Mombasa alikuwa uko chini haoni hata sakafu. Sasa uko yula sakafu huiona nyumba zote. Subutu ashuke, tayari atavunta kila nyumba. Mtume alituambia kitambo, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Mambo yakipewa watu ambao hawastahiki, subirini kiyama. Kiyama hogaya. Kile kiswa cha punda muhimu, kile kiswa cha punda lao ingekuwa kila serikali wakikiangalia sana kile kiswa cha punda wangetanabahi. Qala almaliku tuni bihi, nieteeni huyo mtu. Yule bwana mwenye kwenda kutaka tafsiri ndoto ikabidi sasa arudi tena wapi? Jela. Enda mwambie Yusuf, wewe una habari? Mfalme nimemuelezea na mfalme sasa amesema lazima akutane na wewe, ataka wende haswa, ataka kukuona. Falamma jaahu rasulu, alipokuja sasa yule alotumwa na mfalme, akaja kwa nani? Akaja kwa nani? Kwa Yusuf kumwelezea, bwana, nimemwelezea mdosi nimemwelezea mkubwa, amesema ataka kupambana na wewe ana kwa ana. Masikiliza Yusuf, sitaki. Kwa nini? Qala rji ila rabbika, rudi kwa bwanako. Rabbu hutumika kwa Rabb, mwenye kitu.
Qur'ani ingeshuka siku hizi wangeambiwa mtume pia wewe, shirki hiyo mtume unena hiyo. Rabbik, Rabbi si Mola. Watu miskini hawajui lugha za Kiarabu hutumika kwa maana gani, wao huja tu wakataka kushirki shirki shirki shirki. Irji ila rabbik, rudi kwa Mola wako. Mtume mwambia mtu rudi kwa Mola wako. Rabbu hutumika kwa mwenye. Hata mimi ni Rabbul Bait. Ndo mule mshairi akasema, idha kana rabbul baiti bitabli ghariban fala talumi sibyana fiha ala raqs. Mwenye nyumba kiwa upiga kusi, usiwalaumu vijana kuteza show. Hey, hakuna kucheza. We hata kupiga kusi. Manake we ukila mongokaa wanao ukiwaona hula halele usishangae kisha umeanda wewe. Fala talumi sibyana fiha ala raqs. Wewe uvuta sigara, wanao wakivuta bangi usiwalaumu. Asema qala irji ila rabbika, rudi kwa mfalume huyo alokutuma, rudi. Fasalu, kwa nini? Muulize. Ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna, akupe habari ni jambo gani lilowafanya wale wanawake walojikata mikono yao, ilikuwaje mpaka wanawake wajikate mikono? Inna rabbi, kwa sababu mimi Mola wangu bikaidihinna alim, ajua vile vitimbi vyao. Mimi na hakika Mola ajua vitimbi, lakini nataka na yeye ajue, na hapa yatupa elimu. Wakati wewe umefutwa kazi, wakati wewe umefutwa kazi, wakati wewe umesingiziwa jambo, kisha pole bwana. Hakuna pole. Mwanzo nataka kujua ilikuwaje mpaka nyinyi mkanifuta kazi. Ni by mistake, sijui error, computer error. Taka ujue lijulikane, ili usirudi kwamba miskini wamemsikitikia. Alikuwa hana makosa, alikuwa innocent, sio toka haya. Ingawa hizi serikali za kwetu huku ubidi wewe ukiambiwa haya kijana enda zako, usiulize tena, manake ukiauliza waweza kukufanya nini, wakakuregesha. Mimi sitoki mpaka nijue. Akaa huko huko ndani. Wewe akikwambia toka, nena alhamdulillah, sitaki hata kuyajua ilikuwa hii. Lakini kika Qur'ani yatufundisha kwamba usikubali wakati umesingiziwa, wakati umeambiswa jambo, umebandikiwa jambo, kisha ije ati basi ilikuwaje? Kwa nini ifanyike hivi? Kwa nini munitoe nyumbani? Kwa nini munifukuze msikitini? Kwa nini munikoseshe kitu kadhaa kadhaa? Kwa nini munitoe kazini? Na hapa kuna suala muhimu nataka tujiulize. Wanawake walikuwa hawatoki. Siku ile nyuma tulielezea wale wanawake wali Zulekha aliposikia wale wanawake wakimlaumu wakisemaje? Mraatul azizi turawidu fataha waqala niswatun fil madina, wale wanawake walizungumza, wanawake wa mjini, kila mmoja azungumza, wakasemaje? Mraatul azizi turawidu fataha, le mama lamtaka ule mwanawe, an nafsihi qad shaghafaha hubba, nyonda zimemuingia, nyonda zimemmaliza, nyonda zimembana. Ndio ni kweli, si yeye ni nyonda jamani, apenda kwa munionayo ambayo natenda, ni nyonda zimemshika ndo mpaka akayatenda yale. Mahaba ni kitu kibaya sana. Sasa wanawake walizungumza, suala liko hapa, wale wanawake walikuwa hawatoki, stori zile walizipata pata vipi wale wanawake? Jamanini, si wanawake hawa, wanawake walokuwa hawa, wakala niswatun fil madina, si wafanyikazi, ni wale mamama wa nyumba, yani wale mamama walioko level moja na Zulekha, wale mimama ambao kwamba hutumikiwa wakazungumza.
Hii story waliipataje? Wanazuoni wa tafsiri wasema kwamba walipekewa umbea na wanaume. Yaani wanaume kila arudio nyumbani, mke wangu umesikia habari we? Na wanaume wa sasa wamekuwa kama wa Yusufu, wambea ushinda wanawake. Huu ndio ukweli. Stori nyingi huenezwa na wanaume. Yaani wanawake siku hizi hupokea umbea kutoka kwetu. Zamani ilikuwa umbea, mtu akiwa mbea uambiwa huyu na tabia ya nini? Ya kike. Lakini wanawake siku hizi utasikia mwanamke umwambia wewe na wewe mbea kama mwanamume. Kwa sababu subhanallah. Wanaume mambea. Wewe utaingia hiyo nyumbani uende kueleza story za nde. Yo bwana kadhaa kadhaa kadhaa, yo fulani imefumaniwa, yo la we mume tena. Basi wewe vaa keti ndani mwate mkeo atoke. Ya akhi, mwanamume hatakiwi awe na tabia kama hiyo. Sasa Nabii Allah Yusuf ataka kujua ilikuwaje mpaka akajikata kata, lipi lilowapekea? Kwa nini Yusuf aliombe jambo kama hili? Kwa sababu Yusuf ilikuwa, Nabii Allah Yusuf mtihani ilikuwa ni yeye na Zulekha peke yake. Ewe Zulekha akaenda kawaita wanawake wengine, hando ni muangalie, fadhali kunna alladhi lumtunani, haya si nyinyi nilaumu mimi kumpenda huyu, hando ni muangalie, nastahiki kulaumiwa. Na haya ufanya sengine watu kwambia, haya mimi nimelaumu, hana wewe nenda uangalie. Na haitakiwi. Kosa ni kosa, hufai kusema hata kama wewe ungekosea. Sema nimekosea, ni binadamu nimekosea. Lakini useme hata kama ni wewe pia pengine ungefanya makubwa kunishinda mimi. Hakuna namna hiyo. Hakuna mubarir cha kukujawizisha wewe kufanya, kwa sababu kama mventani wako pia wangefanya. Yaani mimi nimejepa, kuna watu wamejepa zaidi kunishinda mimi. Hakuna katika sharia kama hiyo. Na hii iko wengi katika Uislamu, wewe keti tu. Hii ni system bwana, kila mmoja ujepa siku hizi. Mali ya umma haya. Alokuambia mali ya umma ufaa kujepwa nani? Mwaka gani amejawizishwa mali ya umma yajepwe? Huniona mimi kufanya jambo hili? Huona mimi kurusha klipu kama hili? Watu tele wamefanya klipu kama navyo vijana wa Kiislamu siku hizi wameingia kwenye ma TikTok kuifanyia mambo. Tena kuna mengine ni ya hatari ya kukutoa kwenye Uislamu. Nimeona klipu jamaa akaniambia, ustadh, angalia hii hukumu yake nini? Muimbaji huimba, ameshika tembo, asema mimi nitaka nilewe mpaka asubuhi. Na Waislamu tuko nyuma yao, nitaka nilewe mpaka asubuhi. Haya, enda motoni ule, na wewe utakwenda na yeye. Ya akhi, si kila kitu cha kuigizwa. Usiangalie wewe wapata viu ngapi, angalia na kesho kwa Mungu. Taka nilewe. Subhanallah. Kisha utakuta wanawake wengine, na kuna wanawake na wana na waume. Si wale waume aina gani? Wewe mkeo atukue ajianike kwenye mitandao na kufanya zitendo za zisokuwa na haya wala hishma. Subhanallah, jamani, huu Uislamu umebakia kitu gani? Huu Uislamu umebakia kitu gani? Kisha huyu huyu anaona akili. Akili ikiwa haina haya wala imani haifai kuitwa akili. Mwenyezi Mungu alipomuumba Nabii Allahi Adam, alimuita Jibrili kwa Adam, akamwambia Jibrili, kuna vitu vitatu nimeambiwa nikuchagulishe, utukue kimoja tu, hakuna ruhusa kutukua viwili. Ambia vitu gani? Akamwambia akili, haya na imani. Chagua kimoja, viwili basi. Nabii Allah Adam akachagua akili, akamwambia hodari wewe, kwa sababu akili ndo itakufundisha haya ni ipi, akili ndo itakufundisha imani ni ipi. Hauna imani, huna akili wewe, utaifanyia utakalo. Na ukipata, na angalia zimepangwa kwa mpango, akili, haya, imani. Pengine wewe kwa akili zako fupi sema imani singetangulia. Huwezi kuwa na haya ikiwa huna imani. Na ukiwa na haya kisawasawa lazima uamini. Ukiwa na haya sawasawa lazima uamini.
Sasa angalia watoto wetu wa kisasa, subhanallah, hawana haya, watakuwa na imani? Mtume swalla sallam asemaje? Alhayau wal iman fi qaranin, haya na imani ziko sanjare Kiswahili, yani ziko sambamba. Fa idha dhahabatil ula tabi'atil ukhra, kimoja kikikosekana na cha pili nacho huondoka. Aso haya hana imani, aso imani hana haya. Sasa usishangae yule mwanamke kwenda kuyafanya yale, shangaa mumewe, mume aina gani? Nasallallahu salamata wal afia. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atuhifadhie na wana wetu, lakini twendako ni hatari, twendako ni hatari. Jamanini, tusiangalie wewe wapata kitu gani, usiangalie waangaliwa na watu wangapi, usiangalie umepata like ngapi, angalia Allah radhin alayka am sakhitun anka. Angalia Mungu amekurudhia au amekukasirisha. Salmanul Farisi radhiallahu anhu warda alikuwa harusi na wendani wake maswahaba. Kwa lugha ya sasa amealikwa nini? Uita nini ile samra? Nguleye Taha uitaiye bwana harusi uoa kesha ile nguleye Samara. Samar. Ndio hiyo, sisi kwetu itakesha tu, kuna kesha za harusi. Siku hizi hata hakuna tena, yalikwisha na sisi. Alhamdulillah. Maana ilikuwa ni unyama mtupu. Ndio siku mabarobaro kuvuta bangi, ndio siku. Lakini ukiangalia ule ujana wetu pia hauyambo si kama huu wa sasa. Ule ujana wetu, yani ule uovu ulikifanyika wakati wetu sasa ya maswahaba. Sasa Salmanul Farisi akalikuwa na wendani wake, watu wameketi, lakini harusi za kiswahaba hakuna kumiksi, hakuna shisha, hakuna halele, hakuna mongoka. Watu wameketi utia story, watu uteka. Wakamwambia Salmanul Farisi, we hatukuoni kuteka, utafikiri uko matangani? Akamwambia, vipi nitacheka na mimi sijui. Ajibtu liman yamla fahu min adh-dhihk wa huwa la yadri Allahu radhin anhu am sakhitun alayh. Nashangaa kumwona mtu amejaza mdomo wake kicheko na hajui Mungu ana radhi na yeye au amemkasirikia. Ibn Mas'ud asema siku alipokufa Salman al-Farisi, kila ukifunga mdomo you smile. Ibn Mas'ud akamwambia haufungii kiono kwa sababu ashajua sasa Mungu yuko radhi. Alikataa kucheka wakati wa hai, Mungu amemjalia smile na yeye amekufa. Subhanallah. Sasa kwa vipi wanawake walipata zile habari? Kwa kupekewa na wanaume, kwa sababu wanawake walikuwa hawatoki. Irji ila rabbika fas'alhu, waulize ma balu niswa, wana habari gani wale wanawake allati qatta'na aydiyahunna, walikata mikono yao. Inna rabbi bikaidihinna alim, Mungu ajua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ajibtu li sabri akhi Yusuf wa karamihi, nashangaa subra ya Yusuf. Wewe uko jela, toka. Hasitoki. Subra kubwa ini. Toka, hasitoki mpaka nijue. Subhanallah, subhanallah. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema innal karima ibnal karimi ibnal karimi ibnal karim Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim law labithtu fi sijni ma labitha thumma jaani rasul ajabtu. Asema lau ingekuwa mimi, Mtume sasa asema ningekuwa niko ndani ya jela kisha aje mtu anaambia uambiwa toka, mimi ningetoka. Je, suala, Mtume ashindwa subra na Yusuf? La, lakini Mtume apenda kuonesha sifa ya wenzake, na hii ndiyo sifa za mitume. Sifa za mitume apenda kuonesha mwenzake ni bora kushinda yeye, lakini sifa za ubilisi ana khairun minhu. Angalia mitume fa arsil ma'i, unena ile aya ya Harun, huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i.
Haruni hodari kunena kunishinda mimi. Hii ndio mitume. Mitume siku, wewe ukijiona siku zote wamkubali mwenzako kwa alionacho, basi jua shukuru Mungu waishi na tabia ya mitume. Ukijiona wewe hutaki kukubali kipawa cha mwenzako, jua wewe una sifa za ibilisi, ana khairum minhu. We mbora kwa nini? Khalaqtani min nari. Alokwambia moto mbora kushinda mtanga nani? Fikra tu za kiibilisi. Iko wapi? Kuna andiko gani kwamba moto ni bora kushinda mtanga? Hakuna. Fikra tu amezijenga. Na ndio kuna watu, sisi ndio wenyeji, sisi ndio kadha. Kwa alokwambia nyinyi ni nani? Ikiwa ni Mwenyezi Mungu asemaje katika Qurani? Inna khalaqnakum min dhakarin waja'alnakum shu'uban wa qabaila inna akramakum indallahi. Kabila gani? Kabila lao ni kabila gani? Kabila lao kabila gani? Atqakum. Bas, kuwa kabila lolote, hili ndio kabila zuri kwa Mungu, hili ndio kabila zuri. Atqakum. Ama America. Sasa walikwambia ukiwa America ndio umekuwa ndio bora, nani walikwambia? Ama British. Sasa una British wako wewe ndio kuna nini eh? Kuwa baba Muamerika, kuwa mama British. Yo zamani alhamdulillah, zamani walikivaa mafulana so okay, I'm proud to be America. Siku hizi subutu, manake wao wamekuwa huzengewa kama huisita wakiingia. Hakuna kwamba wewe umezaliwa nchi fulani, wewe umezaliwa kabila fulani, wewe wa madurini, wewe wa mjini. Kwa inna akramakum indallahi. Kisha Mwenyezi Mungu akaona bado, akamwambia la yaskhar qaumun min qaumin asa wala nisaa'un min nisa. Hakuna kudharau, henda wakawa wao kwa Mungu ni bora kushinda nyinyi. Nyinyi mnaojiita alhumhum, ikawa wale alhamham ni bora kwa Mungu kushinda humhum. Na haya yako paka kesho. Mungu ametukataza, na kwa Waislamu ndio yamejaa. Uangaliwa swa fulani pita fulani, subiri kidogo, la ilaha illa Allah. Irji ila rabbika fasalhu, rudi. Sasa Mtume swalla sallam kusema Yusuf alikuwa na subra. Angalia hadithi nyingine, Mtume asemaje? Rahimallahu akhi Musa laqad udhiya akthara min hadha fasabara. Hajaudhiwa Nabii Allah Musa sura alivyoudhiwa Nabii Allah Muhammad, lakini Mtume atakuonesha pia kuna wenzangu. Ndio siku zote wewe utapopata tatizo, kumbuka kuna wenzako wamepata zaidi yako wewe. Kwa hiyo subiri, tulia. Lakini ikiwa nkukero, Musa kero gani alolipata? La kuibiwa nguo basi. Manake wale jamaa walikioga tupu. Nabii Allah Musa alikuwa haogi tupu. Siku hiyo akawapweke. Wale wakaonena ule Musa mwayua ule Musa maana kutoga tupu. Ule ana mshipa. Shipa la ngiri lile. Hucha kuonekana na watu. Siku hiyo Nabii Allah Musa akashuka maini pweke tupu, akaeka nguo kwenye jiwe. Mungu akataka kumuonesha siku hiyo, akalijalia jiwe litembee. Jiwe likaondoka na nguo. We jiwe simama wapi? Nabii Allah Musa akapanda kulifukuza jiwe. Kupanda watu hawa wametoka. Jiwe likasimama, lakini watu washamuona. Alilipiga jiwe mboko akalipasua pande mbili. Mungu akamuonesha baraa watu, miskini kumbe wala hana mshipa. Sisi mwenyewe tu alikuwa kwa hapendi kutangamana na watu tupu tupu. Sasa ndo Nabii Allah Musa zikampanda akamwambia, ya Rab, hawa maneno maneno hawa bwana huwa ni angamilizi mbali hawa. Akamwambia, ya Musa, hawa hunena mimi. Ingekuwa mambo huenda namna hiyo utakavyo wewe kwamba anayekuudhi mpe kichapo. Hawa wameniambia mimi nina mke, hawa wameniambia mimi nina mwana. Mikinya babate watanena mchana usiku utalala, utawaweza we? Mimi niliwaumba kawapa midomo kusudi wanene, lakini wawate wanene wajue jambo moja tu, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun.
Ukizungumza waandikiwa, jua hilo tu. Sasa Yusuf, Qur'ani hapa yatuonesha namna gani yatakiwa mumin atake baraa katika jambo au aotoe watu shaka, watu wa kutuhumu, we bwana kadhaa kadhaa kadhaa, we bwana tumekuona na kadhaa, ni vipi? Eleza bwana, msinione niko na yule mkafikiria ni kadhaa, bal mimi muamala wangu na yule ni kadhaa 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 kadhaa. Tumefahamiana hapa? Na hii pia wakati wa Mtume swalla sallam ilitokea. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini, uketi itikafu. Akaja mke wake Safia binti Huyai kumtembelea. Yeye Mtume yuko msikitini, akaja kumtembelea wakati ya story usiku, wakati ya story na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bas karibu saa ilipokuwa ataka kurudi zake, Mtume akamwambia basi wata nikufanya nini? Kusindikize usiku huu utakwenda peke yako. Mtume akamsindikiza. Katika kutaka kutoka wakapita wanaume wawili, umeona Mtume kwenye giza na mwanamke wako. Wale wajua tu na wewe. Shetani hakudhanishi upande mzuri. Siku zote shetani hukudhanisha upande yao. Mimi hapa nikipita na pikipiki nimepakia shuga nyuma, watu hawatonena, sistake, mamake, mke wake tena, ustadhi amekuwa na kitoto hapa Mombasa. Yaani mimi kama mimi sikuzaliwa na mwanamke, mamangu pia mume. Hela si upeke tu nene, au ustadhi leo amempakia mamake na pikipiki, au ustadhi amempakia sister yake na pikipiki, au la mwisho nena ustadhi amempakia binti yake. Mimi sina watoto wa kike pia. Haya, la mwisho mmempakia mkewe. Sijui kitoto ustadhi kile kitoto sijui ni kitoto gani sijui. Umeona shetani hakuwati. Badala ya kukwambia fikiria pazuri, atakufanya uwaze palipokuwa pabaya. Umekuja umemwona shekhe kutoka Casablanca. Shekhe huyo kupiga zitupa. Pengine kwenda kumpa mtu mawaidha. Lakini haitokupa hayo. Ule shekhe si ule usalisha shibu. Huingia na Casablanca. Sasa mmekwambia mmeingia kwenda kunwa. Mmekwenda kumpa mtu mawaidha. Sifai. Lakini subhanallah. Na ajabu asoswali akiingia pia msikitini. Kuanzia lini ule labda kuna kuzangia kujipazi yatu. Pia hasalimiki. Hambi si haba miskini ameamua kurudi kwa Mola. Lakini shetani hatakuata. Ule bwana leo namuona fulani mashallah akiingia msikitini. Nitakuja pa viatu huyo. Salala. Mengia msikitini na alhamdulillah Mungu ajalie asitoke tena afuze. Umemwona ameingia. Nenda hiyo kaulizie shibu utapata kuna viatu zimejepwa. Hakuna salama. La ilaha illallah. Shetani hakupi nafasi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fasallama ala rasul sallallahu alaihi wasallam, wale maswahaba wawili wakamsalimia. Thumma nafadha, kisha wakapita. Wale maswahaba wawili wakapita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ala rislukuma, ngojeni hapo hapo, subirini. Sio amemwona Mtume na mwanamke? Qala innama hiya Safia, huyu ni mamenu Safia. Wale wakasema subhanallah ya Rasulullah, wakabbara alaihima ma qala. Mtume akamwambia Allahu akbar. Si msinene subhanallah, Allahu akbar zaidi. Kwa nini? Asema inna shaitana yajri min bani adama majrad, mimi sina tatizo na nyinyi, lakini shetani hatowawata. Mtume amemtoa wapi mke usiku unu ndio naiwa ndio outing hiyo. Mtume kumbe una ngoma ya siri tusoijua sisi. Sasa kwa kuogopea shetani asije, mumuyue kwamba mkitoka museme mtume tumemwona na nani? Na mkewe Safia binti Huyai.
Wa inni khashitu an yakdhifa fi qulubikuma, na mimi naogopa sijakawatia shaka katika nyoyo zenu. Sasa hapa Yusufu ameitwa. Yusufu naye akatuma ombi kwa mfalme. Ombi gani? Nyi hamuko? Si Yusufu yule mtu alitumwa amwambie Yusufu waitwa, akamwambia rudi kwa bwanako muulize mabalu wale wanawake waulize, si ndio? Mimi sitoki mpaka tujue kwa nini wakajikata. Yule bwana ikabidi sasa wakusanye wale wanawake, akamwendea Zulekha. Zulekha, nataka wale wanawake ulioalika siku ile wote ualike kwangu na wewe pia uweko. Si wewe Zulekha ndio uliofanya ualishi ukawaalika Mraatul Azizi? Sasa wewe na wale wote wewe ndio wajuao, wapelekee ripoti waje kwangu. Wakaalikwa, wakaja. Sikiza mfalme anavyowaambia. Qala ma khatbukunna. Ehe, haya niambieni, ma khatbukunna, muna nini nyinyi? Alkhatbu alhadathu aljalal, ni tukio kubwa. Ma khatbuka ayuha Samiri, wewe una nini wewe? Una jambo gani wewe? Khatb ni jambo kubwa manake ni story ambayo kwamba imesambaa ndani ya mji, ndio yafaa kuitwa khatb. Kizungu waitwa nini? Ha? Sio breaking news, yani story ambayo kwamba imesambaa. Ha? Imetrend. Yani story ilo trend, si uambiwa klipu hii imetrend, yani imeenea siku hizi. Kwa hiyo khatub Kiarabu ni kutrend, yani kitu kuenea, lakini ni jambo lenyewe lilio ni jambo. Manake siku hizi kuna klipu itaambiwa klipu fulani imetrend, ni kuenea tu, lakini ile klipu yenyewe haina maana hata kidogo, ya kipumbavu. Hili ni jambo kubwa ambalo kwamba kila mmoja yeye ataka laftul intibah, attention kwa jambo kama hilo. Kama usikie mtu amemuua mkewe sababu ni simu, ni jambo ikuwaje simu tu wewe muue mume? Subhanallah. Au mtu ampige mkewe mpaka mtoe nde uchi wa unyama. Kuwaje mtu mpige mkewe? Wewe ulala na mkeo kitanda kimoja kisha umtwange makofi mpaka umtoe nde, kisha ule mke ati kisha wewe fanya maslahi. Hataki maslahi namna hiyo. Sasa ile jambo likiwa kubwa na mpaka likaenea ndani ya mji, hili huitwa khatb. Qala ma khatbukunna, muna nini nyinyi? Nipeni habari zenu. Haya habari zipi? Idh rawatunna Yusuf an nafsi, kila mmoja katika nyinyi alikuwa amtaka Yusuf. Ili kwa nini mlikuwa namna hiyo? Ule Zulekha aliwaalika wale wanawake. Alipoalika kuja kuwa Zulekha ataka wale wanawake wasimlaumu kwamba mmekiona hichi chombo, nyinyi mmekiona mara moja tu mmekata mikono. Mi huishi naye, hulala naye, huinuka naye, mlikuwa mnataka kateni? Ha? Nyinyi mmemwona mara moja mmekata mikono, mi hulala naye, huinuka naye, mlikuwa mnataka nikateni? Sasa Zulekha alikuwa ataka wale wana, lengo la Zulekha ni kwamba wale wanawake mwambie, Zulekha huna makosa, chombo kama ni hichi una haki kulaumiwa. Ewe kila ule mwanamke baada ya pale mmekuwa mtongoza Yusuf, Yusuf ndo kwangu. Kila mmoja huyu mtumia message, huyu mtumia hichi, huyu mtumia klipu, huyu mtumia hae, huyu mtumia wae, huyu mtumia balaa. Yani ye mwenyewe amemtoa kitoweo. Zulekha ameyuta, mekuwa kila mmoja mtongoza Yusuf. Na haya saa nyingine wanawake huyafanya. Utasikia mume wangu tuanze tu out, wakaenda out, kila mwanamke huyu ndo fulani mume wake fulani, huyu ndo Sheikh Izudin. Haya, umemtunda mwenyewe, umempeka ha? Umempeka sokoni wewe mwenyewe, mwate apigwe bei. Sasa yeye alikuwa hamu yake yeye, ule mwanamke hutaka watu waone kwamba mi huyu amumsikiao mwenyewe ni mimi. Mwate sasa apate na wengine.
Sasa akamwambia idh rawatunna Yusufa an nafsihi, mulikuwaje nyinyi mpaka mkawa mtongoza? Qulna hasha lillah, hasha hasha lillah. Wao hawakusema sisi kweli tulimtongoza kwa uzuri. Sisi tutakalokuelezea ni kwamba huyu hana baya, hasha lillah, ma alimna alayhi min su, hatujui kwa maana chafu lolote huyo alilofanya. Lakini mlimtongoza mkumtongoza? Hawakujibu. Nyinyi nimeuliza mlikuwaje mkamtongoza? Wangesema tu tumemtongoza, ni ngoma, ni mboko, ni chombo, ni mzuri, ni handsome, ni bensam. Wangesema. Lakini haa. Qulna, tukajibu hasha lillah, yani twamwepusha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma alimna alayhi min su. Haya, na wewe Zulekha. Manake hawa wamejibu, na wewe Zulekha. Zulekha akasema qalat imra'atul aziz. Zulekha sasa hapo akatoboa. Zulekha sasa yuwatoboa. Na ndio mara nyingi mwanamke muungwana ifikapo wakati kwamba aona ni lazima athibitishe ungwana wake, hubidi aelezee ukweli wa mambo. Qalat imra'atul azizi alana hashasal haq, sasa haki imedhihiri. Hapa ateni sasa tutoboe. Alana hashasal haq, lam yaud hunaka majali lisatri, hakuna tena kuficha ficha. Wa wallaha alhaqu ba'da khafa, wa wadhu alhaqi haqqu wa wadhu alhaqu ba'da khafaihi, na kuiweka wazi ile haki ukweli baada ya kuwa umefichamana. Wa dhaharat hissatu alhaqi min hissati albatil, na kudhihiri ile subject ya ukweli kwenye subject ya urongo. Siku zote watu walikuwa hawajui ukweli ni nini. Ni ipi sasa hiyo haki? Ana rawatuhu an nafsi, mimi ndio nilomtaka, mimi ndio nilomtaka Yusuf. Wa innahu la min as-sadiqin, na yale aliyoelezea kwamba fastasama, yeye akakataa, ni kweli. Mimi ndo nilifanya kila aina, kila namna, kila nyanja, nilimuonesha kila ishara na kila bishara kwamba mimi nakutaka, mimi nakupenda, mpaka nikaona labda huyu haelewi mambo haya, ikabidi sasa nimwambie hai talaka. Haya bwana, nishakuvulia kila kitu, fanya utakalo. Ghallaqatil abwaba, funga milango ikafungika, yani tahkim fi ghalqiha, kuihakimisha katika kuifunga ile milango. Maana hata ukataka kufungua huwezi, kwa uifunge kwa namna mwingine asiweze kufungua mpaka ufungue wewe. Lakini yeye akakataa, na hunu ndio kweli. Sasa kwa nini wewe Zulekha uyanene haya? Dhalika, hilo la mimi kusema ukweli, liya'lama anni lam akhunhu bilghaibi, ajue kwamba mimi sijamuendea kinyume na kinyume na maelezo haya. Wa anna Allaha la yahdi kaidal khainin, siku zote, siku zote Mwenyezi Mungu hazitongoi, yani haziafiki zitimbi za wenye khiana. Mwenye khiana siku zote ayue zitimbi zake hazitongoi. Nena hii ile aya, wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad fawaqahum Allahu sayiati ma makaru ma kanu akhir ma kanu yafalun. Siku zote wala yahiqu almakru sayyi illa bi ahli. Mwenyezi Mungu anena hazimalizi, hazimfuti, hazimuondoi zitimbi ziovu ila ule mtimbaji. Waswahili wakanena mtimba kisima, si lazima aingie kwenye kile kisima, lakini ataingia kwenye zile zitimbi. Na wengi tumeona wameatimba watu, mwishowe wakatimbika wao wenyewe. Na alotimbika hapa ashukuru, kuna hoko ndo kuovu. Sasa angalia Mwenyezi Mungu atuambia Zulaikha akaona afadhali, dhalika liya'lama anni lam akhunhu bilghaib, ajue nilimsambazia maovu tu mimi, nilimtangazia tu mimi, nilitaka kumharibia tu mimi, nilitaka kumvundia tu mimi, lakini lam akhunhu bilghaibi. Wa anna Allah, na hakika siku zote Mwenyezi Mungu la yahdi kaidal khainin, hazitongo, yani haziafiki, haziwi success, hazifaulu vitimbi vya wenye kukhiana. Mwenye kukhini siku zote haafikiwi, hafikii lile lengo lake. Na hii yatuonesha henda mwanadamu wakati wa hasira akataka afanye lolote, lakini zikitua akaburudika akarudi nyuma. Bwana alikuwa ni hasira tu zile, bwana mtoweni. Kuna wakubwa ukimuudhi tie ndani, lakini baadaye zile hasira zikitua, maskini nimemfunga bure bwana. Vipi bwana, nataka mtoeni yule jamaa. Pengine ataona haya au kuomba msamaha, lakini angalau amerudi nyuma, mtoe. Ndio hii Zulaikha sasa aona, mimi bwana nimefanya ya kutosha, afadhali sasa nitoboe nielezee ule ukweli kwamba Yusuf si mkosa, mkosa ni nani? Ni mimi. Henda ule mwanadamu sengine yaudu linsanu ila tawazunihi alkamali fi nafsihi, na akajalia sasa lile kosa alikuwa amelifanya ni lenye kumtanabahisha arudi nyuma sasa, ili atake kufanya jema, lile jema lipate kustiri lile baya alilo lifanya. Na hii ni alama nzuri. Mwenyezi Mungu asemaje? Innal hasanati yudhibna, lakini dhalika dhikra. Umewafanyia watu mabaya sana, angalau basi tafuta ndia kuzibaziba lile kwa kuwafanyia mazuri. Umetufungia, mumetuvalisha maski mpaka mashikio yamesimama, utafikiri wote watu hufanana kwa wakitokea mwanzo utokea mashikio. Sasa angalau tuzengeleeni zitu za kutupumbaza pumbaza. Tuvalisha ninja, wanaume pia wamefungishwa ninja mpaka wengine pua amekuwa haziwezi kutoa pumzi sawa sawa. Basi zengeleani zitu angalau za kutupumbaza. Mumetupandishia bei, kila kitu kimepanda bei, angalau sasa muate, angalau teremshani watu angalau wanene alhamdulillah. Kuna watu wengine hawa Mungu hawapi tanabuhi wakarudi nyuma. Na hakuna kitu kibaya kama kumfedhehi mwenzako kwa baya. Yatakiwa mtu amefanya baya astiriwe, na ndio wenyewe wakatuambia usturu sayiatul musia, sitirini yale makosa yale wenye kosea. Kwa nini? Liannaha qad tulhimuhu an yaqduma min alkhairi ma yumhi bihi sayiat, henda kwa lile baya alofanya, sio watu kumshambulia tu. Tustiri yale mabaya watu waliofanya, saa ingine hatufai kuyataja. Henda mwenyewe kunena Mungu amenistiri, basi na mimi wata nilizibezibo kwa kufanya mema, asa watu wasijue kwamba nilofanya lile jambo ni mimi. Lakini tunapomfedhehi, hata akitaka kurudi nyuma ashajua kwamba nilofanya lile ni mimi, hata likava kava vipi? Sasa hapa tuangalie namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aelezea nafsi na kazi yake. Wama ubari'u nafsi, nafsi na kazi yake huwa ya kutuma ufanye jambo gani, huwa ya kutuma ufanye kitu gani.
Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, kuna suala?